Masaa machache baada ya kesi yake naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kufutiliwa mbali, Waziri Aisha Jumwa pia ameweza kuiomba mahakama na kuitaka iweze kutupilia mbali kesi yake ya mauaji inayomwandama. Waziri huyo Aisha Jumwa kupitia wakili wake Dastani Omari aliweza kufunguka ya kuwa ushahidi uliomkabidhi sio ushahidi wa kutosha, na hivyo basi ushahidi huo ni ushahidi dhaifu, na anataka sasa hivi kesi yake Aisha Jumwa iweze kutupiliwa mbali kama ilivyotupiliwa mbali kesi yake Rigathi Gachagua ambayo ilikuwa ikimkabidhi kesi ya shilingi bilioni 7.4. Nikirejelea maneno yake wakili wake Aisha Jumwa Dastani Omari, nikinukuu alisema hivi: "We are asking the Director of Public Prosecution to move to the Mombasa High Court and withdraw the murder case," Omari alisema, huku akiongezea, "We have re-evaluated the evidence and we are of the view that the evidence doesn't meet the threshold," alinukuu Dastani Omari. Kulingana na wakili wake Aisha Jumwa, ushahidi unaomkabidhi katika kesi hiyo ya mauaji sio ushahidi wa kutosha na ni ushahidi dhaifu, na hata hivyo sasa hivi ameweza kuitaka mahakama ya Mombasa kuweza kutupilia mbali kesi yake Aisha Jumwa, kesi aliyoweza kubandikwa ya mauaji. Hata hivyo kesi hii imekuwa ikimwandama Aisha Jumwa kwa makosa ya kuweza kuuawa kwa Bwana Ngumbao Jola ambaye aliweza kuuawa katika marudio ya kura ya Ganda katika kampeni za 2019. Hata hivyo mbunge huyo wa zamani wa eneo la Malindi Aisha Jumwa sasa hivi ameweza kulaumiwa kwa mauaji hayo na kesi yake bado iko mahakamani. Lakini hata hivyo wakili wake sasa hivi ameweza kutoa ombi kali akitaka kesi hiyo iweze kufutiliwa mbali. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii? Je, unadhani ni sawa kwake kwa kesi yake Aisha Jumwa kuweza kutupiliwa mbali kama vile tu ilivyoweza kutupiliwa mbali kesi ya DP Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.